614.
Ni aje watu wetu?
LilRonK hapa. Ni aje mtu wangu?
Sambamba.
Uko sawa?
Ah, hivi hivi.
Hivi hivi?
Eh, Sio stress lakini bidii tu.
Eh, uko na stress? Bidii tu. Sasa juu ya stress, nataka leo we piggyback on what has been trending a little bit on matters of the heart and in particular the issue of the lady who committed suicide while the partner watched, right? And a lot has been said about it. Eh? So to you as a guy, what would make you get to that point? Or what do you think made this guy get to that point that he would just watch her do what she wanted to do? Because I don't think anybody, I don't know, I'm not an expert, but I don't think anybody would want someone to watch them die. They probably would want somebody to do something about it.
Yeah. It's so sad that I saw the video and that's why even unakosa words, unajua sababu Utakuwa aje ukichukua video wakati mwingine anafanya vitu ambavyo unajua vinaenda kumdhuru hata kumpotezea maisha.
Mimi sikuwatch.
Mi nikiulizwa mtu ambaye anataka kutenda kitendo kama kile yule dada alitenda, kuchukua maisha yake kwa mikono yake, I think alikuwa na hasira ambayo haikumruhusu kufikiria mara mbili kama kuhusu mambo ya watoto wake, yani mambo mingi, hata wazazi wake ama ndugu zake. So ilikuwa time ya huyu jamaa kuamka, kwa sababu at least kama yeye alikuwa na hiyo akili hata kuwakisha simu kuanza kupiga video, angekuwa in a better position kumwomba asifanye ile kitu, hata ama kuchukua kile kikombe na kumkalisha chini, kumwongelesha. Baada ya pale, akishawacha kufanya yale maneno, tafuta watu ambao mnao kama wazazi ama mandugu zenu, lakini sana sana wazazi ndio wazuri, waeleze, wajaribu kuongea mambo haya, kwa sababu unajua maisha ya binadamu
Sio kuku. It's not
si kitu. Huyu ni mama ambaye alikuwa na watoto wake, watoto wanamtegemea. So mimi hata my saddest part ni hao watoto wengine walikuwa hapo, so kuna zile memories zenye huyu mtoto hata sahau.
It's true. So, going back to the question, you as a guy, what would make you just someone get to that point that hauna hiyo utu, or rather you feel nothing, that you're saying, well, you do what you want, huh?
That is the biggest total amount of animosity, kwa sababu yule msichana, kama sasa vile ni uko na msichana, yule msichana ana wazazi wake, eh? Wazazi wake wamekukubalia ukae na yeye. Hata kama ameacha kuwa important kwako, kuna watu ambao huyu mtu ni muhimu kwao, eh? Kuna wazazi wake, kuna ndugu zake na kuna watoto wake. So at least saidia mtu asifike kiwango cha kuchukua maisha yake. Ukiona kama ikishafika mahali umesort hiyo issue na amewacha kuchukua, like take, kunywa sumu, after that ita watu hata uwaambie, sasa mahali mimi ninaona ni heri tutengane kwa sababu imefika kiwango hichi. At least save someone's life no matter what, sababu hata kwa barabara ukipata kama ni ajali imefanyika, kitu ya kwanza unafikirianga ni nini? The same thing, mtu akifika ile situation, don't assume ati oh, kwa sababu yule mtu akili yake sasa imefika, iko out of control.
And that is, hiyo ndio ile point nilikuwa nataka kumake in that what kind of heart, eh? Mtu anawezaje, ni nini hiyo amekufanyia that unaona mtu amekuzalia, si ndio? Umekuwa na life, there were times that you had a good time together, si ndio?
Na umekuwa na huyu mtu for a certain period of time, eh? Ni nini hiyo itafika ufeel sasa hata sijali maisha ya huyu mtu, anaweza fanya ile kitu anataka? How do we, maybe the question is, I should ask is, how do we not get to that point? Kwa sababu I think matters of the heart are really, I don't know, they make you feel jealous, they make you feel anger, they make you feel so many things at the same time that you're not rational, right? So what can we do as people who are still here, right? What can we learn from this situation? What can we do so that we do not get there as people who are with people they love or they stay with, they're in a come we stay situation or marriage or girlfriend and boyfriend? What can we do not to get to that level? Ni nini tunaweza fanya ukiona hizo vitu zikianza kufanyika unasema, "Okay, fine, now is the time to pull the plug"?
Kwanza one thing I would say is, before I answer, maybe the girl who took her life, maybe she had her own issues ambazo huyu jamaa hakupenda. Na kuna vitu zina accumulate, kama vile saa zingine kuna topic tulikuwa nayo, kuna vitu huwa zina accumulate kwa mtu. Sasa kama huyu jamaa na haongei, so inafika mahali hata mtu akitaka kufanya vitu zingine, wewe umekasirika na yeye, hata hutaki kumsikia. Haya mambo ya masuala ya kimapenzi, labda mtu atoke nje ya ndoa. Na I always say, hata nyanya zenyu walikuta wengine wakitoka nje ya ndoa. Hakuna mtu hapa hivi ana reinvent any wheel.
Mm-mm.
So learn kuishi nayo. Kama mtu wako ni wa kuenda, ataenda; kama ni wa kukaa, atakaa. So kama we hutaki mtu anatembea na usikie ametembea, si umwache tu basi aende aendelee kutembea, na we utafute maybe mtu ambaye hatembei ama ukae peke yako, kwa sababu kuna vitu huwezi change. Na kumaanisha ukiwa na mtu kama sasa mi na wewe tuko na wewe, tukitoka kwa hii nyumba unaenda hivyo, mi naenda hivi, si control life yako. Kama wewe uko na value za familia yako, kuna vitu huwezi fanya. Unaelewa? Utaenda ufanye ile kitu unafanya, urudi hapa. But vitu za kama ni mtu aliteleza akatoka nje, hizi vitu zimekuwa zikifanyika for the longest time.
It's not the, you're not the first one.
Hakuna kitu, si yeye ameanza.
Yeah.
Ha? So kwani mimi ni nani nisikuwe ati nina, ni heshima tu ya ule mtu uko naye inafanya asitoke nje. Yeah, but kama ni mambo na cheating, kama ni mambo na kukasirishana, kama ni mambo na kunaga, unajua pia kuna mambo mingi sana kwa those are things that you can work on. Na ukiona mmefika mahali uko na watoto hata si mmoja, wawili, watatu, mlikuwa mumeelewana na mnakaa. Eh? So hata nini ifanyike, tafadhali, hata wale watu huchukua sijui ni kitu anagonga nayo mtu, sijui mwingine anamnyonga, mwingine anampiga risasi. I want to say this openly na sifichi, na whatever happens and whatever someone thinks, mtu akifikiria kama sijasema vizuri, just sit down and think what I've said. Hakuna kitu ambacho kiko hii dunia leo hii ambacho hakijaifanywa na mtu mwingine. Zilifanywa miaka nenda miaka rudi, na sisi tumekutilia maisha hapa vile inaendelea. Lazima tuishi na watu kama watu. Maisha ya binadamu, damu ya binadamu haitakuachilia. In fact, if someone dies kifo ambayo wewe unahusika nayo, ujue itakufuata miaka yako yote, hata uende wapi, until pia umfuate uende mahali yako. So mambo ya watu hata hizi unasikiaga ati sijui mtu amelipwa akaue fulani, it doesn't make sense. Wachana na damu ya mtu.
So the thing is, how do we not get there? How do we, like you mentioned that someone might have had accumulation of issues over time that now it gets to that point and they do not express themselves, right? And then it gets to that point of anger, right?
That you're like, no, I've had enough. You're not reasoning enough. How are we able to, and I'll still ask you this question again, how should we as people who are living with each other, no, even not only family, as people who love each other or people who are in a relationship, how are we supposed to, should we be looking for someone else to talk to, or be able someone, a confidant who we can talk to and can be able to talk to the other person if you feel like this person does not listen to me? What should we do? Because there has to be a solution. We can talk about this over and over and say, oh, this should not have happened, this should not have happened. But what do we do that these things don't happen anymore? As in we reduce the instances that they happen.
First of all, like you said, people should look for people they can talk to, because sometimes when you talk your issues out, the heaviness inatoka kwa roho. But when you keep stuff in your heart, sometimes you do stuff and regret. So we look for people you can talk to, and you can even look for someone who don't know you. You don't have to look for friends because sometimes people fear they will tell them out. You can even go to, I would say, if I had a problem and I think I need to talk to someone urgently, I will look for a church even where I'm not known. I will get a mzee ama someone mwenye nitamwambia hii ndio shida imenileta, naomba kuongea, at least nisikie mawaidha yako ni gani. That is my idea, but not for everyone. Eh? I will look for someone I will talk to. That's why you find sometimes hata walevi, mtu anatokaga kwake anaenda kwa bar, anakutana na mtu hajui, anamfungukia, anamwambia shida zake zote, na akikuja nyumbani anakuja ako sawa. Why? Because one, hiyo mambo ya kufungia maneno inaletaga shida sana. Inaletaga shida sana. Don't talk it out.
And I think we've talked about this before about changing the narrative in calling out our parents. Let me start with that. Because tuli grow up, we grew up where you're being told as a woman, and I'll talk as a woman, you're being told, you stay in your home.
Usitoke.
Yeah, even when you, Yeah, even when people get married in the culture that we come from, they give you your bed and give you everything, like you go, you're not supposed to come back here, you know?
Vumilia.
So for me, I would say we should start changing also the narrative of our parents, not to start to stop telling our girls that once you go, you go build your home. So you feel like, I can't get out of this. For me, I'll say Yeah, unaona aibu.
Unaona aibu.
Mimi naona it's okay. It is okay mtu akisema hata sasa uko na msichana, si ndio? Eventually, depending on how she chooses her life, if she ever gets married or whatever, or gets her own, shouldn't you have an open door that huyo mtoto akitaka kurudi hajafukuzwa?
In fact, mimi kama baba yake, I will be a different father, 'cause nitawaita wote na huyo kijana ama huyo mpenzi wake, nimwambie, ukiona haifanyi, ukiona huyu mtu anakuwa hatari kwako, tafadhali rudi kwangu, kwa sababu I need my daughter. Mara mingi nasikia watu wakisema mzazi hafai kuzika mtoto wake, ila mtoto anafaa mzike mzazi wake. So mimi nikijiweka kwa hiyo nini ya msichana hii, msichana wangu akipata mtu ambaye ni mume wake ama ni mpenzi wake, lazima sahii tuanze kuongea kinagaubaga. Namwambia, "Wey bro, if ama son ama whatever, but huyu msichana nimekupatia in one piece."
You either make their life better
or you just bring her back to me. That two things. You know.
So ndio nasema we need to, that's also a narrative that we should start changing, like as parents.
Well, Yeah, as parents, let's tell our kids. Hata kama, okay, saa zingine wengine watasema, "I'll just talk to my child." Mwambie tu, "Okay, my daughter, listen, this has been your home and it will never stop to be your home. If you feel like haiendi, hata kama uko na watoto 20, leta, tutalea."
That's true.
Usiogope. Yeah.
Yeah, and najua kuna watu watasema, there are people who are gonna say, then you're giving leeway to your children to do whatever they want.
No.
Well, it's better to have that than to have, yeah, yeah.
I would rather have her alive than someone giving me, you know.
And we are not saying that this lady, the parents were not doing that.
No, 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 no. We are talking about us guys generally.
We are just giving general, yeah, generally that's how we.
Yeah, yeah.
So we should make this topic, we should make these discussions, make them discussions that we can have at home, right?
Yep.
Make discussions that we can have at home and being able to talk to each other. I don't know, how, just having, even as a couple, having situations where I can tell you, you know what, haunipeleki poa. Eh?
Si tunasemanga hata saa ingine tunaambiana tu ama we enda ni you know.
Yeah, yeah. Nitakasirika, yeah. Yeah, I know we all get mad at one point or another, but we need to start opening up and just saying, you know what, let us make it like a tradition, to always say what we think and what we feel.
Yeah, yeah.
Na hiyo ni ile kitu mi napendea au mamiro.
That's Hao ni kina nani?
Yeah.
American.
Yeah.
Ah.
Atakwambia vile anafikiria.
Oh yeah.
Anakwambia tu hapo hapo na hiyo story inaisha.
Oh, hapo tu. Yeah.
Sisi tulifunzwa kuwa timid, kuweka hizo mambo kuko vitu kama hizo.
Vumilia kwako, tukanwa, vumilia hapo, gongo ya kwanza, asi amesema pole.
So,
Na ujue hata nilikuwa naona zamani umbwa ikiuma mtu inauliwa sababu itauma tena. So kwa binadamu mtu akisha kugonga atakugonga tena na tena. You know. Ni, okay, just ni wachache sana wamesema pole na ikakuwa ni pole ya ukweli.
And also we teach people how to treat us.
Oh yeah, na tena parents wenye wako na boys au kwanza nyinyi wenye mnalea vijana mnatuita sisi maumbwa, lakini mko na tuumbwa pia mnalea.
Yeah.
Tafadhalini, hao watoto watakuwa kama sisi, so muwalee vile wanaweza chunga wanawake wengine.
It's true. See, one-sided.
Yeah. You know, it should be, it comes from home how we treat other people.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
Teach your kids not to be selfish. Teach your kids not to react like animals.
Yeah.
Hey, ngoa nini akiwa mdogo, pembe.
Yeah, but though I think there is somewhere along the way, there's somewhere we all went wrong.
So,
Kuna pahali we all went wrong. Why lie? We have to find where we went wrong because these things are happening a little bit too much. Eh?
Mi nimekuambia shida ni moja. Unajua hata wakati hiyo kitu nimesema hapa, wakati nyinyi mnasema men are dogs, mnalea watoto wa kiume. What will they become when they grow up?
Hiyo.
Mbona usemi? Si useme tu, kwani unaogopa? Si ni wewe, nyinyi mnasemaga sisi ni hiyo kitu bawao, na si pia mnalea tu twingine tunakuja kukua kama sisi.
Mimi sisemi lakini ni hivyo. Yeah.
So please let us, generation zetu mnataka zikueaje?
So, yeah.
Let us bring up people, responsible people.
Yeah, me, I think I am. I don't know what you guys think, but I think we lost it somewhere.
Yeah,
We lost it somewhere. I don't know where, lakini we need to find where we went wrong.
sijui inakuwa ni kama kutake maisha ya binadamu siku hizi is the easiest.
It's like easy, yeah. Oh, sijui mtu ameanguka kwa balcony.
Eh?
Oh, sijui mwingine amefanya nini.
Oh, mwingine
Hao ni watoto wa watu.
yani mnafanya maisha ya mtu ikue ni kama nikikosana na wewe,
Yeah, and death is so final. Unajua si ati ni kitu mtu alienda safari atarudi.
that's true, atakuja. That's hivyo, kuisha kuisha.
It is so final that anyway, I don't know.
I tell you one msemo. No matter how beautiful a coffin might look, no matter how well crafted it might look, no one wishes to go in it.
It's true.
Yeah. So usiseme ati alitaka kukunywa dawa mwenyewe. Ah, ah, ungemzuia. Akili yake ilifika mahali mwisho na alikuwa anataka msaada.
And I think there is something, I don't know, a psychologist said that it is not that someone wants to die.
No.
They want to get out of that situation so bad that they think most of the people who want to kill themselves, they don't want to die.
They don't want to die.
They just need someone to give them a word. In fact, kama let's say for example, na mimi I'm not judging him or something. I don't know what went on. Imagine kama angemwambia, "Tafadhali weka hiyo kikombe chini. Ukikunywa hiyo content iko hapo ndani, uko na watoto utaacha, utaniachia nani?" It might easen kwa sababu anaona unajali, lakini kama sahii uchukue sumu nianze kuambia, "Ah, kunywa kama unataka," hata kama sitapiga picha, kwa sababu siku hizi nayo kila kitu, hata mtu wakati ana kitu ina happen, people are so Fast to take videos than helping that person.
Kamera.
Huh? Too quick, too quick to take videos. Unataka ukuwe the first one to deliver the news. It Doesn't make sense to me.
Anyway.
Mi vitu zingine.
Let's revisit. Let us re-strategize. I don't know. We need just to change something. We need to change something because kama msemo ulivyosema, and death is final. It is so final. So final. So final.
Asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu.
Yeah.
Yeah, so whatever you do, just know there are repercussions. Choices have consequences. Na kwa hayo machache, Baadaye.
Baadaye. And
Hujaambia watu wako wa subscribe.